Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 24
Person. Hebrews 11.
unagundua kwamba alikataa kuitwa mwana wa binti Farao,
You can now diagnose like
akiwa anatamani yeye kutimiza makusudi ya Bwana.
in a desire of fulfilling the theme of God.
Inaonekana anakuwa mgomvi na kupigana na watu,
Seem like he's one who is pushing me with others.
lakini ndani yake kulikuwa na wito unamsumbua.
But inside she, where there is calling.
Alizaliwa kwenye ikulu ya kifalme,
He was born in the White House of King,
lakini hakutamani kushikamana na mambo ya kifalme.
but he was not ready now to get in close with.
Kuna jambo lilikuwa ndani yake linamuita.
There's something which was in calling.
Alipokuwa anawaona watu wanateswa, anawaona Wayahudi wanateswa, wanafyatulishwa matofali, moyo wake hauna amani.
When he was now when he was seeing people, they are getting blocks. His heart was not okay and was not peaceful.
Unapowaona watu wanateswa na nguvu za giza,
When you see people being tortured by bad spirits, when you see people being tortured by the sins, how do you feel?
unapoona watu wanateseka dhambini, unajisikiaje? Unapoona watu ni wagonjwa, unajisikiaje?
When you see people are sick, how do you feel?
Siku kama mbili zilizopita nilikuwa nafanya maombezi ya kufungua watu.
Like 2 days ago, I was doing prayers for
Kuna kijana mmoja anaitwa Shadrack.
somebody was called Shadrach, youth.
Yuko wapi?
Is Shadrach here?
Ni mwanachuo wa chuo cha Bukoas.
He's a college student.
Alikuja kunielezea matatizo yake na jinsi ambavyo masomo yake amefeli.
Told to me about his challenges in his
Amefeli masomo.
and was get failure of his subjects.
Lakini hata kama akitaka kuajiriwa, wale wanaoajiri wanamkataa.
Even when he requires now to get employed, they know him.
Alikuja kunielezea ofisini kwangu.
He was coming and help and told to me.
Nikamwambia utakuja nikuombee.
I told him that you have to come and I pray for you.
Wakati huo nilikuwa nimeshampa appointment Enoch.
By that time, I already have given Enoch appointment.
Enoch nilimwombea zaidi ya masaa mawili.
I prayed to Enoch more than twice.
Wakati ule namfungua tayari Shadrack alikuwa yuko pembeni na yeye anasubiri sebuleni.
When I was now getting him free, Shadrach was waiting.
Alipoingia kwanza anashangaa.
When he entered, he was wondered.
Baada ya kuwa nimemfungua huyu kijana, baadaye anaingia Shadrack anasema, "Hey, mchungaji,
After delivering that youth, now he was wondered.
ninakuhurumia sana maana kazi yako uliyofanya ni kubwa sana.
Because I'm much I'm getting effort.
Au niache tu utaniombea kesho. Maana umefanya kazi masaa mawili sasa na mimi tena nimekuja."
Am I leave it? You have done this work about 2 hours, and I'm here now already.
Nikamwambia Yesu Kristo yuko hapa.
God is here.
Kwa hiyo utasaidiwa bila shida.
You will be helped with no problem.
Mke wangu alikuwa nje ananisubiri twende nyumbani.
His wife was waiting for Pastor to go there at home
Na yeye akaangalia foleni ya watu wanaosubiri huduma pale akasema, hapa mchungaji usimuwezi.
because he saw the foreign and said, I will not wait for him.
Lakini nilifurahi unajua kuna maombi ambayo nimekuwa nikiombea, tunaombea watu hapa.
There were many prayers that I have doing here.
Lakini kuna madosari dosari yanakuwa yanabaki kwa watu.
But there are different tips are remaining to people.
Sasa watu wanapopata zile changamoto ninawaita ofisini na kuja nimalize hizo kesi.
So when people are getting challenges, I call them in my office to finish those.
Sasa Shadrack baada ya wakati tunamwombea,
When we are praying for Shadrach,
aliinuka mtu mmoja anaitwa mjomba wake.
his uncle were raised.
Huyo mjomba akasema,
Uncle said,
kwanza akaanza kumtukana.
starting now,
Tulishangaa tu baada ya kupiga mziki vizuri pale akaanza kutukana matusi.
after playing, he started now giving out bad words.
Shenzi pumbavu. Shenzi pumbavu.
And those are just words that were giving out.
Sasa nikajiuliza natukanwa mimi, anatukanwa nani?
Am I the one who are getting for these words?
Baadaye kumbe anatukanwa huyo aliyekuja hapo, Shadrack mwenyewe ndiye anayetukana.
Shadrach is one who is getting that words from.
Yule mjomba anasema, kwa sababu tulikuwa tunaomba na kurudisha nyota.
Uncle is saying,
Anasema sasa chukua linyota lako tukuone kama litakusaidia.
Take your star and I see if it will help you now.
Ah, si umeamua kuniharibia maduka yangu, chukua linyota lako.
You have decided to betray my shop. Now take your star.
Haya, biashara zangu zife. Biashara zangu zife, haya chukua linyota lako.
And now my business are going to die now. Take your star.
Na ndugu yako yuko India anasoma, maana nyota yako utakapoichukua na yeye ataacha masomo. Haya, chukua sasa linyota lako.
Neighbor is there at India, there at college.
Shenzi sana huyu.
Now when you get it out, you will not continue with the studies.
Baada ya yule mtu kufunguliwa tukaja kumuuliza,
After he have getting delivered, we said, what is the job of your uncle?
mjomba wako anafanya biashara gani? Akasema huwa anafanya biashara za maduka sijui na manini.
That is,
Kumuuliza kuna ndugu yako yuko India? Akasema yeye yupo anasoma. Anasomea nyota yako. Unajaribu kuona kuna watu wanahangaika kwenye maisha, kumbe kuna watu wengine wanafaidika. Mtu yuko India ila anatumia akili na nyota ya mwingine.
sometimes people are getting happy of their life, but there are people's life is getting in trouble.
Kuna watu wewe wako hapa wanafanya biashara wala haziendi, wanajaribu hivi akiendi. Kumbe kuna watu wengine wanakula bata tu mahali.
Their businessmen are here getting trouble in their business, but others are getting happy.
Ndio maana ninaposema kuitisha maombi ya miezi mitatu, maana yangu ni kwamba kila mtu awe na maisha yake.
That's why when I speak of prayers,
Yeye anayetumia nyota yako, yeye anayetumia jina lako, tunamnyang'anya kwa jina la Yesu Kristo.
you
Hebu sema njoo kwa jina la nani? Nani? Tumalize sasa, tunamalizia hii shughuli. Dogo, hebu simama mwanangu, simama.
get up.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Huyu kijana tumemhudumia, amekuwepo hapa muda mrefu kidogo.
This youth, we are here, we are with him here long time.
Lakini amekuwa na vita, wanasema huyu kijana, nilikuwa naongea naye anasema mchungaji, ni kama akili yangu hivi sio yangu.
He was saying that it's like my clever is not mine.
Wale mashetani wakati nawapiga wananiambia hivi,
Those devils which we.
huyu kijana tukimwacha
So there we are saying that when
tutapata hasara ya ukoo mzima.
we shall get the whole clan.
Kwa sababu huyu tulimwacha dakika mbili tu,
We left this in 2 minutes,
aliwaokoa dada zake wawili.
but he has salvated
Simameni, simama, simama. Dada zake hawa. Sasa unasikia wanaosema wale mashetani, anasema huyu anadhibitiwa na mashetani na mizimu ya ukoo kwa sababu hawataki ule ukoo uinuke.
his sisters. That this one is controlled by devils because they want
Sasa huyu ameanza uinjilisti kabla hajaokoka.
this one have started his evangelism before getting salvated.
Na kwa dakika chache baada ya kuja hapa tulipomwombea akafunguka dakika chache,
A few minutes after getting delivered,
akawageuza hawa tayari wakamfuata Yesu.
changed his young sister.
Sasa mashetani wanasema kama aliwageuza wale kufumba na kufumbua,
They were saying that
tuna uhakika wewe ukimfungua huyu atawaokoa baba yake na mama yake.
when you deliver this, you will now make his parents come back.
Kwa hiyo mapepo wanasema hatuko tayari kupata hasara ya aina hiyo.
We are not ready to get that kind of,
Na mimi nikamwambia siko tayari kupoteza jembe kama hili hapa.
and I am not going to get lost of this.
Na ndio maana niliupiga ule muziki masaa mawili mpaka wakaachia wakaondoka na Yesu akainuliwa.
That's why I now
Sema amen.
God
Ninamuuliza kijana kesho yake,
and I asked this youth
anasema baba mchungaji, kichwa changu kimefunguka, moyo wangu una amani, sasa niko vizuri.
that my heart I'm well now.
Mwambie mwanangu, piga kazi ya injili.
That my youth now do.
Pigieni Yesu Kristo makofi wakati unasimama.
Clap your hands for Jesus and get seated.
Simama juu, simama juu, simama juu. Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Huo ndio kazi ya wito.
That is the task, the work of calling.
Naanza kuombea watu saa 1 mpaka saa 6 za usiku.
Starting praying for people from 7.
Kwa sababu wito unakuelekeza kuwapa watu wengine furaha.
Because the calling is now directing you to give others hope.
Inawezekana huwezi kuombea kama mimi, ila Mungu amekupa uwezo wa kutoa fedha.
It's true now you have give your money for a.
Toa fedha zako kwa nguvu zako zote. Wakati unatoa na unatimiza wito wako.
When you are giving money and
Inawezekana wewe hauna nguvu sana ya kutoa fedha, una uwezo wa kufanya uinjilisti.
you are not having ability of giving,
Waambie habari za Yesu wale watu wanaokutana nao kila siku.
having ability to tell others good news.
Usiogope mabaya yanapokuja.
Don't be afraid of challenges.
Wakati unatimiza wito wako,
When you are accomplishing your
kuna mabaya Njia ya mafanikio.
Other challenges is the way of prosperity.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Huyu kijana kama asingekuwa amebana na zile nguvu za giza,
This teenage, if we are, he couldn't reach here.
asingeweza kufika hata hapa. Shetani hana uwezo wa kukuzuia kwenda kwenye hatima yako.
Devil is not having ability,
Hata kama amekuchelewesha leo una miaka 40.
even though he has made you to let your
Nataka nikwambie umekutana na mtu sahihi mwenye maneno sahihi ya Mungu ambaye atakupeleka kwenye hatima yako.
platform, he will make you.
Kama umekusudiwa kuwa mfanyabiashara mkubwa, utakuwa vile vile kama Mungu alivyokuumba.
If God has intended you to be about business,
Kama umekusudiwa kuwa na ndoa yenye baraka na heshima, utakuwa vile vile, hakuna atakayekuzuia kwa jina la Yesu.
if God has wished now to be somebody, you will be as God has wished you.
Haleluya. Mungu amekuita kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu.
God has called you to salvate others' lives.
Haleluya. Timiza wito wako.
Accomplish your calling.
Timiza wito wako.
Accomplish your calling.
Hizo kazi za kila siku unazozifanya
Those works that you always do every day,
unazifanya ili zikusupport kutimiza wito.
you are doing them just making you, just raise you to make sure you accomplish your calling.
Ongea na watu habari za Yesu.
Speak with the people about God Jesus.
Wanaokuja kununua kwenye ile biashara yako,
When they come to buy in your business, tell them that God is loving you.
waambie Bwana Yesu anakupenda. Wale wateja wanaokuja kwenye eneo lako,
Those people who are coming just to your area, tell them about the love of God, your life.
waambie upendo wa Mungu juu ya maisha yako. Wakati unauza bidhaa,
When you are selling your,
uza na ufalme wa mbinguni.
just also sell the kingdom.
Usikubali kupoteza.
Don't decide to get lost.
Wakati unauza yale mahindi yako, wakati unauza ndizi,
When you are selling those when you are selling those bananas, but describe them about the banana of the kingdom.
waeleze na habari ya ndizi za ufalme wa mbinguni. Wakati unauza nguo,
When you are selling clothes,
jaribu kuwaeleza na habari ya nguo zenye joto zuri la ufalme wa mbinguni.
try to tell them about the clothes which is having the Amen.
Haleluya! Wakati unapita mitaani na kuuza dagaa,
When you are struggling in the, when you are telling them about your small fishes,
unawaambia nina dagaa wazuri wakubwa wakubwa. Wakati unawapimia unawaambia kuna dagaa zingine ambazo ni nzuri ambazo hujawahi kuziona.
when you are measuring them, tell about the specific small fishes.
Hizo dagaa zangu zenyewe ukizila hautakuja tena kununua dagaa za aina hii.
Those small fishes, when you eat them, you will not come again to buy this.
Ninatamani unipe hizo dagaa.
They will say that now I need you to give those small fishes.
Waambie sio kitu kingine, ni ufalme wa mbinguni.
Tell them that it's not nothing but on the kingdom of God.
Isipite siku moja hujaongea na mtu habari za uzima ujao.
Make sure that no day which will pass with not
Ninakwambia ukweli, haya maisha yanapita.
This life is perishing out.
Ninakwambia ukweli, nyumba tunazojenga tutaziacha.
These houses that we are building,
Ninakwambia ukweli, ufahari wote tutakaopata wanadamu duniani tutaacha.
the royalty that we shall get.
Lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja ambacho utaondoka nacho duniani
But I want to recall you which will go with from here the world
ni ile huduma yako ya kuwaonyesha watu kazi na ufalme wa mbinguni.
is the ministry of showing people your work,
Ile sadaka uliyoitoa kwa ajili ya kukuza huduma
offering that you have given for rising.
utaenda nayo kwenye ufalme wa mbinguni.
You shall go with it in the kingdom of God.
Ile pesa unayoitoa kwa ajili ya zaka utaenda nayo kwenye ufalme wa mbinguni.
Money that you give just for tithe, you shall go with it in the kingdom of God.
Ile pesa unayoitoa kusaidia maskini, unasaidia misiba, utaenda nayo kwenye ufalme wa mbinguni.
The money that you give to help those people who are not, you are helping people just, you shall go with it in the kingdom of heaven.
Yesu akasema,
Jesus said,
toeni sadaka, mtakuwa na hazina mbinguni.
offer, you shall be having treasure.
Anamwambia kijana tajiri, anamwambia nenda kauze ulivyo navyo, toa sadaka, ujiwekee hazina mahali ambapo nondo wala kutu havifiki.
He was telling that rich person, just go and sell those things. Give, give. So that put your treasure in area which is set.
Haimaanishi kwamba tusiwe na manyumba, haimaanishi kwamba tusiwe na rasilimali.
Doesn't mean that you will not have those houses. Doesn't mean to not have those resources.
Wakati tunakuwa na rasilimali, lakini tunaweka na mbinguni.
But when you have resources, we put even the
Wakati unawaambia watu habari za mbinguni, tayari unajiwekea hazina.
When you are telling people about the kingdom of God, you are making your treasure.
Ninakuita uitikie wito wa ufalme wa Mungu.
I call you now to get it accomplish of your calling.
Ninakuita utumie nguvu zako na muda wako kufanya kazi ya Mungu.
I call you to use your power for the kingdom of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Piga Yesu Kristo makofi.
Clap your hands for Jesus.
Inua mkono wako wa kulia juu.
Raise your hand.
Kuna wakati umevunjika moyo,
It's true, sometimes you have
maana umefanya unyenyekevu mbele za Bwana,
done to God, but results are not as expected.
lakini wakati mwingine umepata matokeo tofauti na yale uliyotarajia. Bwana yuko hapa, ameniambia nikutie moyo,
God is here. Has told me to encourage you.
ameniambia na kuwazia mema,
Has told me that He is pondering things.
usiache kutenda mema. Shetira mashaka, usiache kutenda mema.
Don't
Sheto rebe shete, tenda mema kwa kadri unavyoweza.
do good things as you can.
Usiache kuomba kwa ajili ya kanisa,
Don't stop. Don't stop praying for the church.
usiache kuhudhuria ibada,
Don't stop coming to the church.
usiache kutoa sadaka.
Don't stop offering, giving.
Toa kwa nguvu zaidi,
Give in highmost levels.
toa kwa nguvu zaidi mwanangu.
Give in highmost levels.
Usivunjike moyo na mambo yanayotokea duniani.
Don't be discouraged by the world's things and events.
Ninakuhakikishia
I assure you, no one who has called and get poor.
hakuna wito maskini. Kila wito umebeba utajiri na heshima.
Every calling is having richness.
Wanaweza wakakusema vibaya siku za mwanzoni.
They can talk to you about bad things.
Unaweza ukateseka siku za mwanzoni za wito wako,
Can get troubles for your calling.
lakini mwisho wa wito wako
By the end of your calling, there's big results.
kuna matokeo makubwa. Kuna watu mnaumia kwa sababu mnatoa shilingi 20,000 kila wiki.
The people are getting pain because they're giving 20,000 shillings.
Inafika mahali unasema kwa nini nilijikomiti kufanya jambo hili?
Sometimes you say, why did I commit myself?
Inafika mahali 10,000 kila wiki na kusumbua.
Sometimes 10,000 shillings is making.
Unasema kwa nini nilisema mimi niwe natoa 10,000 jamani?
Why did I commit myself to give myself?
Mbona sasa hata mambo yangu sifanyi?
Now why my things are not
Kuna watu shilingi 5,000 5,000 inakusumbua.
Others 500 shillings not.
Inafika mahali unasema kwa nini nilijiweka mimi nitoe 5,000 jamani?
Why did I commit to give this?
Kuna watu 2,500 kila wiki inakutia mchaka mchaka.
The 2,000 1 week is making.
Imefika mahali umeanza kulaumu.
Sometimes you have lament.
Hapana, usifanye hivyo.
Don't lament.
Hapana, usifanye hivyo.
Never lament.
Hakuna wito rahisi.
No calling which is simple.
Hakuna wito rahisi mwanangu.
No simple calling.
Kila wito umesongwa.
Every calling is
Kila wito umebanwa. Kaza moyo wako.
strong your heart.
Yatende mapenzi ya Bwana.
Good goods of God.
Yatende mapenzi ya Bwana.
Do deeds of God.
Yatende mapenzi ya Bwana.
Do the deeds of God.
Maana kuna thawabu.
Because there is
Nakwambia kuna thawabu.
a blessing.
Hakuna mtu aliyemkopesha Mungu akashindwa kumlipa.
Nobody have given to God and
Yeye anayesapoti kazi ya Mungu atalipwa.
one who support God, the kingdom of God is going to be paid.
Yeye anayetoa fedha yake atalipwa.
One who gives his money is going to be paid.
Yeye anayeacha kazi zake anakwenda kwenye zoni atalipwa.
One who leaves his work going to the zone is going to be paid.
Yeye anayefanya uinjilisti atalipwa.
Evangelism is going to be paid.
Mungu sio mwanadamu hata ajute.
God is not a man to be lamenting.
Mungu sio mtu hata aseme uongo.
God is not a person to speak.
Amesema amebarikiwa anayetoa,
He said one is blessed
na baraka ziko juu yako kwa utoaji wako.
and blessing are unto him because you are giving.
Inua mkono wa kulia juu.
Raise your hand up.
Ilifika mahali ukavunjika moyo,
Sometimes you are discouraged.
ukasema kuna faida gani katika kumwelekea Mungu sana?
Which fire, which protest I
Mbona kuna mtu hata kanisani hayaendagi lakini anaishi tu.
There are people are not going to church, but they are living.
Wewe sio wao, wewe ni mwingine.
You are not them. You are another in their special.
Jinyenyekeze kwenye mkono wa Bwana.
Just being.
Kuna maswali mengi umemuuliza Bwana lakini hujapata majibu.
Many questions you have asked God and no answer.
Huu ni mwaka wa majibu yako.
But today, this year is the answer year.
Kubali kuwa mnyenyekevu tu mbele za Bwana.
Just decided to be one that Jesus.
Nyenyekea mbele za Bwana.
Just make sure you bound your head behind God.
Hata kama watu hawakuelewi juu ya huduma yako,
Even though people are not understanding you about the ministry,
hata kama watu hakuna anayekwambia asante,
though other people not telling you about the,
wewe timiza wito wako. Shetaramosa.
but just make sure that you complete
Timiza wito wako.
your calling.
Shetaramosa. Fanya mapenzi ya Bwana.
Do the deeds of God.